أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المقدم والمؤخر، الذي صوركم فأحسن صوركم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekuwa ni wenye kuonana tena kwa mara nyingine katika durusi zetu hizi za kuyasoma maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaonyesha kiasi gani kuna udharura wetu sisi wa kuyasoma maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu lillahi al-anbiya, kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mitume, na wale mitume wanayo mambo mingi sana katika sifa za kuigwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyinyi muna mfano bora, the best example, kwa yule anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na kuitarajia siku ya malipo, basi na amwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika kuangalia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, malengo huwa ni kuweza kuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tupate kutekeleza katika mienendo yetu, katika maisha yetu. Kwa hiyo tulikuwa tusoma maisha ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tumetaja juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Khadija, na ndani ya kutaja ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Khadija kuna udharura wa kuyasoma kwa ujumla maisha ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani yake tutapata somo kubwa na ndani yake tutaweza kufahamu vizuri, ili tusiwe ni wenye kuteteleshwa katika propaganda anazowekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya ndoa. Kama tulivyotaja leo, utajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na wake wengi kwa ndoa yake ya Aisha, na wakati mwingine utaona Muislamu atakosa hujja, atakosa hata namna ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa hana wasiwasi yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna umuhimu wa Muislamu kuufahamu Uislamu wake ili Uislamu wake unapojaribu kutiwa katika matope awe yuwaweza kusimama na kuutetea Uislamu wake kwa hujja ambazo kwamba ni za wazi na kwa maelezo ambayo kwamba ni ya wazi, ili wapate kuongoka wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja ameishi na Khadija radhiallahu anha kwa miaka 25 mpaka kufariki kwa Khadija radhiallahu anha, na hii yatosheleza kuonyesha kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yuwababaishwa na wanawake. Ana ndoa yake na mkewe ambaye kwamba alimuoa ni mke mkuu na ni mkubwa kiumri kumzidi, na wamekaa kwa makini, kwa furaha, kwa amani na kwa baraka ya watoto. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hata mwenye kuonekaniwa na plani ya kutaka kuongeza mke na kuwa na wake katika society ambayo kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida. Na baada ya kufariki Khadija radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa muda gani mpaka ndoa yake nyingine? Amekaa takriban miaka miwili mitatu imepita, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaoa. Kisha baadaye akawa ni mwenye kumuoa Sayyida Sauda bint Zamaa, na Sayyida Sauda pia naye ni mjane, na akapendekezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama Khawla radhiallahu anha, akimuuliza ya Rasulullah, kwani hungependa kukuoa? Ala tatazawaj, hungependa na wewe ukaoa? Manake mkeo amefariki, watoto unao, kwa nini usioe? Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, sasa ni muoe nani? Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, yeye yuashukishiwa wahi, lakini yuauliza jambo kama ushauri, kumaanisha ya akhi, wewe pamoja na ilmu zako, huenda ikawa una elimu mashallah, huenda ikawa wewe una hikma ya hali ya juu, walakin katika maisha haujui kila kitu wewe, na usikatae kutoa ushauri, wala hauja kuwa wa chini unapomuuliza mtu, sasa hili jambo waonaje, tufanye nini? Sababu leo mtu akishakuwa na hadhi fulani na ujuzi fulani, basi huwa hataki kusikia, kwa sababu yeye yajua, kwa sababu yeye yafahamu, kwa sababu yeye ana experience. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, na akawa ni mwenye kupendekezewa, na mojawapo waliopendekezewa ni Sayyida Sauda. Na Sayyida Sauda alikuwa katika Waislamu waliogura wakenda Habash, wale wa mwanzo. Akarudi katika mji wa Makka. Baada ya kurudi mumewe Sakran bin Amr akawa ni mwenye kufariki. Na wallahi Sayyida Sauda alikuwa akimpenda sana mumewe mpaka akaona hakuna mwanamume bora zaidi ambaye kwamba atampata baada ya kufariki mumewe. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala akampatia kwa hakika mwanamume ambaye kwamba ni bora zaidi na si mwingine isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Sayyida Sauda, mojawapo ni katika kuwajali masahaba wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kusifiwa ukomavu wake, ni mtu ambaye kwamba yuko machua na ana hikma na yuajitolea katika Uislamu. Angalia katika hizi sifa ambazo kwamba yuasifiwa kwazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye kwamba ametulizana kiakili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watoto, wale watoto wahitaji mama, wale watoto wahitaji ulezi, ile ni familia yahitaji mama. Akasifiwa ndani yake hikma, akasifiwa ndani yake huyu ni mwanamke mwenye kujitolea katika Uislamu. Na Sayyida Sauda kiumri vile vile alikuwa mkubwa zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utaona hata mbeleni katika, kwa sababu yeye aliishi sana katika maisha ya Madina. Walipokuwa Madina, Sayyida Sauda alipeana siku zake kwa nani? Kwa Aisha, sababu yeye ashakuwa mtu, yeye ni mtu mzima, kwa hiyo ni hahitaji zaidi zile siku zile huquq ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alale katika nyumba yake, siku zake akazipeana kwa Aisha radhiallahu anha kwa roho safi. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu mzima, na utaona katika miaka 10 ya mwisho sasa katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na ndoa za kufuatana fuatana mpaka amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaacha wajane 9. Kwa hiyo twendeni pamoja.
Kuanzia miaka 25 mpaka 50 mkewe ni mmoja, na baada ya hapo kwa miaka 2 na 3 hakuwa na mke, na umri wake kwa ujumla ameishi miaka mingapi? 63. Kwa hiyo mpaka 50 mkewe ni mmoja. Kwa hiyo kwa ile miaka 13 toa miwili mitatu, huyu bwana hakuwa na mke, imbakia miaka 10. Ndani ya hii miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mpaka amewaacha wajane 9. Yatakaniwa kwa sababu sisi twajua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake kadha wa kadha, walakin hatujawahi kukaa kwa makini na kusoma zile pattern za ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau tutakaa kwa makini tusome pattern ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, itaweza kutusaidia sisi mpaka katika suala la twaitumia vipi ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuoa wake mathna wa thulatha wa rubaa, kwa sababu katika utekelezaji hakuna mtu bora utakayeweza kupata wewe kama mfano zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyotekeleza mambo yake. Kwa hiyo tutaangalia zile sababu, na utaona hii pattern yaenda kinyume na matarajio, kwa sababu yatarajiwa kuanzia 25 mpaka labda 50 itakuwa ndio ana hawa wake wengi, lakini utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho wa maisha yake, miaka 10 ya mwisho, ndio amekuja akaoa hawa wake wengi mpaka amefariki wajane ni 9, na kuanzia 25 mpaka 50 mke mmoja, 50 mpaka 52 au 53 ndio yuaoa mke mwingine. Hapa kuna sababu gani? Tuangalie. Sababu ya kwanza ni kuweka muungano baina ya jamii tofauti tofauti au makabila tofauti tofauti. Kwa ikhwata alkiram, Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote alitumia juhudi zake zote, quote unquote, zote, nguvu yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitumia kufanyia kazi katika kuupeleka mbele Uislamu, katika kupeleka mbele gurudumu la Uislamu. Efforts zake zote Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata moja ilikuwa kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya hawa za nafsi zake, bali maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa kwa ajili ya Uislamu, mpaka maamuzi yake katika ndoa yalikuwa yako katika kuufanyia kazi Uislamu. Kuna kitu amekifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa tu kushibisha gharaiz zake za kibinadamu. Kila kitu kilikuwa katika kuusukuma mbele Uislamu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo maana halisi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yani haya maneno ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu sisi twaishi maisha, twajizatiti, twaitafuta akhira, walakini utaona katikati yaingiliana na masalih yetu ya kidunia. Naam, utaoa, lakini katika kuoa bila shaka utaangalia katika kile ambacho kwamba yani wewe mwenyewe hata kama kina nuksan katika dini, lakini wewe mwenyewe roho yako utulizana. Kama ana tabia mbovu utamtolea udhuru, utasema atatulia, akiolewa atatulia. Na binti pia, jamaa na tabia mbovu, akhlaki zake ni mbovu, lakini huenda ikawa ana qualities anazozipenda, au bwana mashallah amefungukiwa na mali, anasema atageuka kitabia insha Allah. Naweza kuwa mwanamke amesimama vizuri katika dini, wajua wazi huyu mwanamke ndiyo mlezi wa sawa sawa wa familia yangu, lakini si mrembo kama yule mwingine, basi ukamwacha huyu ukachagua yule. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kila kitu chake ilikuwa kwa ajili ya masalih ya Uislamu. Kwa hiyo hizi ndoa zake yatakaniwa tuzisome kwa mwongozo huu, na mbeleni tutakuja tutaangalia mpaka ndoa ya Aisha, ndani yake Aisha alikuwa na manufaa gani katika Uislamu. Utaangalia ndoa kadhaa katika ndoa zake ilikuwa katika kujenga mahusiano na baadhi ya makabila, kuwaleta karibu na Uislamu. Utaona kwa mfano ndoa yake kwa Juwairia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Juwairia ilikuwa sababu ya kupelekea Banu Mustaliq yote wakasilimu wakawa Waislamu kwa ajili binti yao ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalainisha nyoyo zao. Sasa mwamfanyia uadui mkwe wenu, na yule ni mkwe wenu. Sasa sio, hamwezi mkazungumzia ni mtu ambaye kwamba amekuja na ujumbe tofauti ya vile mlivyozoea, na ni rahisi kumfanyia uadui ambaye kwamba hahusiani na wewe kabisa kuliko yule ambaye kwamba wahusiana naye. Sasa ukiangalia huyu bwana shemegi yako, kimpiga vita shemegi yako, umempiga vita nani? Dadako, sio? Au utampiga vita dadako? Si rahisi. Binti yako ameolewa na yule bwana, ukianza kumpiga vita, ukimzungumza kwa ubaya, wamzungumza kwa ubaya mume wa binti yako, utafanya nini? Tazuia kidogo ule uadui, akauvunja na hawa watu polepole mpaka Banu Mustaliq yote ikawa ni yenye kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo tuchukueni somo hii, ni nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndoa zake alizitumia katika njia ya kujali na kuwaangalia wafuasi wake, masahaba wake, kama tulivyotaja ndoa ya Sayyida Sauda. Sababu Sayyida Sauda mumewe maskini amefariki, amekuwa mpweke, hana mume, mke ameshakuwa mtu mzima, yuhitaji support, yuhitaji yule ambaye kwamba atasimama katika upande wa majukumu, katika upande wa utafutaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumuoa, hii ikawa stara kubwa na heshima kubwa kwa Sayyida Sauda. Ama nukta ya tatu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka sana kuweka mafungamano, na naona hii ndio itakuwa nukta yetu ya mwisho katika darsa yetu leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuweka mafungamano makubwa na ya karibu zaidi na wale masahaba wake ambao kwamba ni wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na undugu wa karibu sana na wenye athari kubwa kwa yule ambaye kwamba alikuwa sahibu wake, alikuwa katika ashabu wake. Na katika hawa hawa masahaba utaona kuna wale ambao kwamba thamani yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ya juu zaidi kuliko wale wengine. Wale wengine thamani yao iko juu, na katika hawa hawa masahaba kuna ambao kwamba thamani yao ni ya juu zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya fungamano la kuwa wao ni masahaba wake akaongeza kukawa na mafungamano ya kifamilia vile vile. Hawa ni katika watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao katika wakati wa shida na wepesi, katika wakati wa vita na wakati wa kutulizana, katika masuala ya safari na kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa nao katika nukta zake zote za kimaisha, na utaona ile athari ambayo kwamba ilikuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki ilikuwa kubwa mno, na mojawapo ya sababu kama hizi, watu walihisi yani kulikuwa na mashairi ya hasara na maumivu ya hali ya juu na hali ambayo kwamba haiwezi ikaelezeka kihakika. Sababu sisi twasikia tu yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, adhlamat almadina wa asbahat hazina, Madina ilikuwa na kiza, Na ikawa imegubikwa na huzuni. Walakin tuelezwe tutakavyoelezwa, wallahi hatuwezi tukadiriki ile huzuni ilikuwa nzito kwa kiasi gani. Hii yatokamana na nini? Yatokamana na yale mafungamano ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, na lile fungamano la yoyote ambaye kwamba alikuwa amefungamana na Uislamu, ilikuwa fungamano la hali ya juu mno. Angalia, kuna tofauti. Unaweza ukapata habari ukaambiwa ami yako fulani ama mtoto wa ami yenu fulani ama mtu fulani, nyanya yenu fulani fulani amefariki. Qala lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu Bakar radhiallahu anhu aliyosafiri naye katika safari ya hijra, safari ambayo kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi ninaona mambo ya ajabu kutoka kwa Abu Bakar. Taratan yasiru an yamini wa taratan an shimali wa taratan amami wa taratan min khalfi. Abu Bakar yani ilikuwa roho iko juu juu, mara yatembea kando upande wa right Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara yuko upande wa kushoto, mara yatembea mbele yake, mara yuko nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, nini Abu Bakar? Si wallahi ya Rasulullah, mimi nakumbuka ya kuwa tufanya nini, twasakwa, twatafuta, fa akhafu alaik, mimi nakuogopea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, kwani wewe waogopea mimi nife? Waogopea nafsi yako? Amwambia, ya Rasulullah, ina ana mit au halak ahlaka rajulan wahid au mata rajulan wahid, mimi nkifa au nikiangamia ni mtu mmoja mfariki. Wa inna ntahlak au mit ahlakat albashariyati kullaha, lau utakufa wewe ya Rasulullah au ukaangamia wewe, wanadamu wote viumbe wote wameangamia. Huyu ndio Abu Bakar, huyu ndio yuko pamoja naye na safari, na juu yake akawa baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo fungamano lafunguka kweli? Kuna mtu aweza akaja akatia fitna baina yao, kuna mtu yuweza akawagonganisha juu ya urafiki, sasa ni familia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa binti ya Abu Bakar na akamuoa vile vile binti ya Umar bin al-Khattab, Hafsa. Umar bin al-Khattab tarikhi yake maarufu, alivyokuwa katika maadui wakali na akaishia kuwa katika wanaompenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho Umar bin al-Khattab pamoja na hayo akawa baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hafsa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaoza banati wake wawili kwa Uthman ibn Affan baada ya Ruqayya, kisha akamuoza Ummu Kulthum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa Ruqayya, amemwozesha Ummu Kulthum. Ummu Kulthum naye amefariki. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ningelikuwa na mabanati 99 ningewaoza mmoja baada ya mwingine kwa Uthman ibn Affan. Watu nyinyi muona alikuwa mpaka wakiingia katika vita likuwa waweza wakaruhusu kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam adungwe na mwiba? Wewe ukishakuja kusikia huyu bwana pamoja na mapenzi yake, pamoja na haki yake, pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa na uzuri wake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatuwezi tukamaliza. Alafu amekuja akasema juu yako, Shekhi, lau ningelikuwa na mabanati 99 mmoja baada ya mwingine ningekuozesha wewe. Wewe utampenda kiasi gani huyo mtu? Utajitolea kiasi gani katika jambo lake? Uthman ibn Affan wakati kwa tayarishwa jeshi la Ghazwat Tabuk, vile alivyojitolea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Asema hakuna shari itamgusa Uthman baada ya hapa leo. Hawa watu vile walivyokuwa wakijitolea, utaona kuna sehemu ya takwa yao na kuna sehemu ni ya mahaba kwa kila jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya ile alaka ambayo kwamba amejenga Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yake na baina yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona akamuozesha yule binti yake ambayo kwamba ni sehemu, kipande cha moyo wake, kipande cha nyama yake, atakayemuudhi yeye amemuudhi yeye alayhi salatu wasalam, Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuuza nani? Ali radhiyallahu anhu, katika masahaba wake wa karibu, na ndio kupitia hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kizazi chake ikawa chenye kuendelea, akawa mwenye kuruzukiwa watoto kutokana na ndoa ya Fatima na Ali, Hasan na Hussein, na kizazi kikawa ni chenye kuendelea. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa zake zilikuwa na malengo, na takuja biidhnillahi taala tutataja zilizobakia. Sasa leo na sisi tuchukue somo, ndoa zetu sinayo malengo, tulenga Uislamu ama si watu walenga kuzaliwa watoto wazuri wazuri peke yake? Ukiangalia utajua mashallah, hapa nitapata watoto wazuri wazuri. Ukiangalia utajua hapa mashallah, nitastarehe, nitafurahi, kila kija nyumbani nitakuwa na furahi. La, kama Muislamu usiwe namna hiyo ya akhi. Ruhusa iko pale pale, ruhusa iko pale pale, na si lazima, si lazima, walakini hii yaonyesha ndiyo mwenendo wa Muislamu. Muislamu haishi maisha yake, yani maisha ya Muislamu si abathia, si maisha tu, ni maisha ambayo kwamba yana malengo. Yani mtu yuaishi leo yuangalia kesho, na ile kesho anayoiangalia si masuala yake na familia yake, yuangalia kesho ya Uislamu, kesho ya Kiislamu. Leo utakuta watu wako karibu na akaona bana, huyu mashallah ana msimamo mzuri, na utakuta na mtoto wake atasema mimi sipendelei bana. Najua watu wakifikiria ndoa wafikiria kuhusu kukosana. Sema najua huyu bwana ni rafiki yangu, na ikishaingia mambo ya ndoa hataki mambo ya kukosana kosana, tuje tukosane. Kwa afadhali niangalie mtu mwingine kule kando, yeye afadhali tukosane na mtu mwingine. Na yajua wazi kijana wake yuweza akamuoa huyu binti ambaye kwamba wako karibu, ni mtu ambaye kwamba karibu na yeye, itakuwa wamejenga zaidi ya alaka marafiki, kisha baadaye wakawa familia. Takuta atatoka hapa Mnarani, atavuka, atakwenda sijui wapi huko. Tujaribuni kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale unapoona kuna nafasi ya Uislamu, kiweza kuoa oa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiweke kila kitu kwa ajili ya hawa za nafsi zetu, kwa sababu hizi ndoa na miungano ya kifamilia sapoti yake yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tukimtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala na yeye pia atatuangalia katika maisha yetu ya ndoa na katika familia zetu, na yeye ndiyo atatutilia baraka lau tutakuwa ni wenye kufanya katika kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia katika yale ambayo kwamba sisi tunatamani na zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuzibariki nyumba zetu, na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao na atujalie kuyapata hayo. Insha Allah atakuwa ni wenye kukomea hapa kwa machache. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na kheri zaidi na matendo mazuri zaidi na kujitahidi zaidi katika masiku machache yaliyobakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku na sisi katika wale ambao kwamba watakuwa mwenye kuidiriki Lailatul Qadr. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika utaqa minan nar. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba milango ya pepo ikifunguliwa basi wataingizwa humo ndani yake na wenye kukingwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa yeye kama afuun karimun wa yuhibbu al-afwa, basi atusamehe na sisi atupatie msamaha wake wa kamili na atufutie katika makosa yetu, wa an la yuharrimna khairan ma indahu bi aswa'i ma indana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairal jazaa.